Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Tanzania ya Suluhu Hassan mama yameremeshwa. Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. Muona mama, mama, rais wetu chama, mama, amiri jeshi mkuu,
Kwa msimu uliopita mwaka 2022/23 wilaya iliweka lengo la kupanda miche milioni 4, lakini hadi kufikia Juni miche zaidi ya milioni 3 ilipandwa, lakini miti ambayo iliweza kuota na kukua ambayo sawasawa na survival rate ya 55% ni miche 2,585,396. Hii ni kutokana na kuwa na misimu mifupi ya mvua. Mvua katika wilaya yetu huwa inakatika mapema. Pia mwingiliano ya mifugo inaozurura kama mbuzi na ng'ombe na kuharibu misitu, lakini moto. Katika kutekeleza kampeni hii mwa mwaka 2023 na 24 ndani ya wilaya hii, lengo liliwekwa kupanda miche 8,320,000, lakini hadi sasa imeweza kuoteshwa miche milioni 6. Lakini hata hivyo kwa halmashauri ilikuwa imepanga kupanda miche 100,000 kwenye bustani ya halmashauri ya wilaya ya Chunya. Takwimu halisi ya upandaji miti zitatolewa baada ya tathmini ya zao la tumbaku ambayo inafanyika Machi 2024. Ndugu mgeni rasmi, hata hivyo katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, halmashauri yetu ya wilaya imekuwa ikisimamia upandaji miti katika maeneo mbalimbali ya wilaya. Tathmini inaonyesha kwamba wastani wa hekta 200 mpaka 250 upanda miti kila mwaka. Pamoja na hilo, tumekuwa tukikabiliana na uharibifu wa mazingira kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, uhamiaji holela katika maeneo ya wazi, hifadhi za misitu, vyanzo vya maji, milima pamoja na ufunguzi wa mashamba unaosababishwa na wakulima na wafugaji holela katika mikoa ya jirani, wanaotoka katika mikoa ya jirani, ambapo hekta nyingi za misitu hupotea kwa mwaka. Wilaya ya Chunya tunapozindua kampeni hii ya upandaji miti kwa mwaka huu, wilaya imejiwekea mikakati ifuatayo: Kila kijiji kutenga na kuhifadhi misitu ya asili, milima na vyanzo vya maji. Makampuni, taasisi na watu binafsi wanaotumia kuni kwa wingi kuanzisha mashamba yao ya miti na kutenga na kuhifadhi misitu ya vijiji kwa ile njia ya misitu ya usimamizi shirikishi na matumizi ya nishati mbadala ambazo ni rafiki wa mazingira, pamoja na kuhimiza mwitikio wa wakulima kupanda na kutunza miti ambayo wanakuwa wameipanda. Lakini mbali na hapo, kuanzisha vitalu vya miche mashuleni, vya matunda, miti ya vivuli, vya kuzuia upepo na kuwajengea uelewa wa utunzaji wa miti pamoja na kulinda majengo yasiyozuiliwe. Kufufua kamati za mazingira za vijiji ili kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Kuanzisha mashamba ya miti ya asili kwa maeneo ambayo uvunaji umefanyika na misitu ya vijiji kwa ajili ya kurejesha uoto wa asili unaopotea.
Ndugu zangu wananchi na wadau mbalimbali wa halmashauri yetu, mkuu wa wilaya yetu huyu ni mgeni, lakini si mgeni kwenye nafasi ya ukuu wa wilaya, ni mgeni tu kwenye wilaya yetu, lakini ni mzoefu kwenye kazi za ukuu wa wilaya. Sasa amekuja kushiriki kwenye zoezi hili la upandaji wa miti, lakini akiwa na faida kubwa alizozibeba mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu. Kwanza, bahati nzuri anaweza akaeleza vizuri, ametoka wilaya Kiteto ambako kuna faida kubwa ya miti. Mimi hata nikielezea hapa siwezi kufiti sawa sawa. Bahati nzuri walikuwa na Kambona huko mkurugenzi, wenzetu wanavuna mabilioni ya pesa kwa ajili ya miti, hewa ya ukaa. Na mimi ni mmoja wa watu walioenda kujifunza kule. Kwa hiyo faida zake ni kubwa sana. Labda nianze tu kwa kuwahamasisha. Msimu huu mimi baada ya kutoka kule Kiteto niliagiza lori zima la miti liletwe shambani kwangu. Na bahati nzuri nimepanda lote, hakuna mche uliobaki pale, baada ya kuona faida ya wenzetu kule wanaoipata kule. Mbali na mazingira haya ya kwamba ni sheria tu kikanuni kwenye zao la tumbaku ni lazima uwe upande miti, ni sheria hiyo inasema. Lakini ukishapanda, achana na hiyo sheria, kuna faida zingine kubwa za upandaji wa miti na hasa kutunza hata miti hii ya asili. Kuna faida kubwa sana ambako na sisi Chunya tunatarajia kuingia kwenye mfumo huo, na jamii ielewe tu na iunge mkono, itafata faida kubwa sana.
Niwapongeze kwanza kwa jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika katika kuitikia wito wa kupanda miti katika wilaya yetu ya Chunya. Ninayo taarifa ambayo nimeshaipitia, taarifa ya miaka 5 Maelekezo ya serikali ni kupanda miti milioni 1.5 kwa kila wilaya ama niita halmashauri, lakini katika kipindi chote cha miaka 5 mfululizo sisi wilaya ya Chunya tumekuwa tukivuka lengo lililowekwa na serikali mara mbili na hata zaidi ya mara mbili ya lengo lililowekwa na serikali. Kwa hiyo niwapongeza sana kwa jitihada hizo. Swala la kupanda miti, lakini la pili ni uhai ama kuishi kwa miti hii mpaka ikue. Kwenye taarifa iliyosomwa hapa tumepanda miti, lakini kiwango cha kupona kwa miti iliyopandwa tumeambiwa hapa ni 55%. Kwa hiyo tunapoteza 45% ambayo ni kubwa mno. Mimi niwaombe kupanda miti tumepanda, na ndio maana wakati nakuja hapa niliomba kwanza nipitie shamba tulilopanda mwaka jana ili nione tunapanda tu miti kutunza rekodi tu, maana unaweza kuwa na kumbukumbu tu, mwaka jana tulipanda kadhaa, mwaka huu tumepanda kadhaa, lakini ukienda je, unakuta ipo? Kwa hiyo niliona kwanza nianzie kwenye shamba tulilopanda mwaka jana, na tutakuwa tunakwenda hivyo, na nitakuwa nakagua na mashamba mengine ambayo tulipanda mwaka jana ama miaka mingine nyuma, tuone tunachokifanya tunafanikiwa ama tunatwanga maji kwenye kinu. Kama hatufanikiwi, lazima turudi nyuma tuangalie namna gani tunakwenda kuhakikisha kwamba angalau, kwa sababu kuna kiwango kinachokubalika, yani cha upotevu wa miti kipo kiwango kinachokubalika, lakini kisishuke 75%. Hii 55 bado tuko chini. Na niwaombe sasa makampuni ambao tunazalisha hii miche, tusiishie kuwagawia watu miche kama ambavyo tumefanya kwenye kilimo cha tumbaku. Tunakuwa na extension officers. Sina uhakika ninyi, je, mna watu wa misitu kwenye makampuni yenu? Kwa jinsi ambavyo tumeona umuhimu wa kuwa na hawa extension officers upande wa kilimo, tubebe umuhimu huo huo wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na maafisa misitu kwenye makampuni yetu, kwa sababu uzalishaji wa tumbaku hiyo hiyo ambayo tunapata fedha kwa kiwango hicho, huo huo ndio uharibifu wa mazingira tuliokuwa nao kwenye maeneo mengine wakati sisi tunazalisha tumbaku. Kwa hiyo nguvu tunayotumia kumsimamia mkulima azalishe tumbaku vizuri, tuongeze nguvu kwa kuwatafuta watu wataalamu wakasimamie tena upandaji wa miti, ili nayo tuachane nalo kabisa, tujue kwamba na huko tumejipanga vizuri.